Karibu kwenye picha jipya kabisa la Thirsty. Picha ya filamu hii ni kwamba huyu Mudugu alikuwa kwenye kikosi cha ndege na alikuwa na test ndege yake sehemu karibu na jangwa. Wenzake akaiweka kwenye target na kuitungua ndege yake. Hivyo basi akashuka na parachute mpaka pale chini, naye akaitua pumzi yake chini na kutafuta pahali pa kuhema vizuri. Mudugu anapumua kwa tabu na hewa anayovuta imejawa na vumbi jingi la jangwa. Kwa karibu pembeni yake tunamuona kunguru anamwangalia anavyopata tabu. Mudugu alijikongoja lakini wapi? Alijikongoja zaidi lakini wapi? Aliona siku yake ya kufa ndio imeshawadia. Mudugu aliogopa sana. Naye yule kunguru aliona hata huyu jamaa anahitaji msaada, inabidi niondoke, naye akaondoka. Wakati kunguru yupo njiani, basi katika picha hii tunataka tujue tuna mwendelezo mzuri wa hii filamu ya The Thirsty. Mbali kidogo na jangwa kuna nyumba ambayo ya mfalme ambayo anaishi yeye na malkia na watoto wake. Malkia wa hii nyumba alikuwa anafuga sana kunguru ambao wana msaada mkubwa katika jamii yake. Malkia huwa anapenda sana kuwasiliana na kunguru wake aliowafuga kupitia kwenye dirisha lake ile pale ambapo anaonekana malkia katokeza ili kuweza kusubiria kunguru kuweza kufika. Kunguru akishafika pale huwa anatoa taarifa aliyokuta huko porini. Malkia yupo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwa kunguru wake aliyomtuma huko jangwani.
Tumemwona mtu ambaye yupo jangwani na huyo mtu anaonekana anahitaji msaada sana kwenye jangwa lako, Malkia.
Nashukuru sana vijakazi wangu, mnanitia moyo. Sasa wewe Luka, kwanza nimwite huyu mfanyakazi wangu mwingine aendeshe gari. Molberto, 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 njoo hapa.
Malkia huwa anakuwa na gauni la ajabu ambalo huwa anaitumia mara nyingi kuweza kujaribu kuruka nalo.
Isha. Sasa nimeweza kuruka.
Madam, nakuja madam, nakuja. Nakuja madam.
Isha. Molberto, Molberto, ona nimeweza kupaa leo.
Ha, kweli madam, umeweza leo. Madam, madam, yule jamaa yule pale, yule pale bwana.
Molberto, Molberto, hebu subiri kwanza. Huyu si ndio yule ambaye yuko kwenye kikosi kile cha maji?
Huyu madam yupo kwenye kikosi cha anga. Inaonekana alipata hitilafu ya ndege. Hem, tukamsaidie madam.
Tuwe makini Molberto, tusije tukapigwa na bomu. Si unajua hatujaga nyumbani.
Sawa sawa madam, sawa sawa, hakuna tatizo mbele yangu. Tafadhali msiniue, mimi Mudugu, msiniue.
Hapana, hatuwezi kukuua kaka. Molberto, hebu muinue haraka. Molberto, fanya haraka bana, muinue huyu, anahitaji msaada.
Sawa madam, kwanza tukamweke kwenye gari haraka. Na kiu, na kiu, nisaidie na kiu.
Molberto anasema na kiu. Washa gari haraka, twende, twende nyumbani, atakufa huyu njiani. Twende bwana haraka Molberto.
Sawa madam, una haki hapi, huwezi kufa kwenye mikono yetu. Naendesha vizuri hivi leo, tena kwa spidi.
Hivyo ndo alivyookolewa Mudugu na familia Ya Malkia Mudugu inaendelea tena.